Kwa yeyote ambaye alikosa hii fursa mwaka jana, basi huu ni wakati mwafaka. Tusikuwe na ule mtizamo kwamba tunakuja kushindana tu tushinde kile kitita, lakini pia tuwe na ufahamu kwamba kuna fursa nyingi ambazo pale zitaenda kuonekana. Kuna faida nyingi ambazo yule mshiriki lakini na ambaye amekuja kuona mashindano yale atayapata iwapo atawasili kwenye kila kituo kinapofanyika mashindano madogo na hata fainali ile kubwa ambayo tutaifanya tarehe 11 mwezi wa 10.
Tutafanya mashindano ya mbio za mitumbwi Musoma tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini wiki moja kabla timu ya mashindano tukishirikiana na wadhamini wetu wakubwa TBL, tutakuwa huko Musoma kwa wiki nzima kwa ajili ya kuhamasisha, kupita senta kwa senta, kupita kila mwalo kuhakikisha watu wanajiandikisha, na tuna hamasa na nyingine na huduma za afya, kila kitu zinapatikana huko. Kwa hiyo sasa niwaombe wadau ambao hasa wanahusika na wavuvi, tuungane pamoja kwenye hili, kwa sababu tutakuwa kila senta tutakuwa tuna wiki moja ya maandalizi kabla na wiki moja ya hamasa.
Naitwa Gilson Mtimba, ni kama manager wa TIC. Kwa hiyo tukio hilo sisi tunaichukulia positively kwamba litaweza kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuweza kuwekeza katika kanda ya ziwa na hasa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria. Ukiangalia vizuri utakuta kwamba katika Ziwa Victoria kuna fursa nyingi za uchumi ambapo tunahamasisha watu kuwekeza kwenye utalii, kwenye ziwa, lakini pia kufanya uvuvi ambapo wanaweza kupata vipato na kuongeza mapato ya serikali.
Watalii wakija hapa wanapenda kuona uvuvi wa asili, maana kule kwao wamezoea ule uvuvi wa modern. Kwa hiyo wakija hapa huwa wanapenda kutembelea kwenye sehemu za wavuvi, wanaona wanapofanya uvuvi wao kwa aina ya asili. Kwa hiyo tungependa sana sisi Bodi ya Utalii Tanzania kutumia maonyesho haya au mashindano haya kutangaza vivutio vya utalii hususan Ziwa Victoria na kuwaambia wadau wa utalii wa hapa Mwanza wanaweza wakawekeza wakawa na boti ambazo zinasafirisha watalii, boti ambazo ni za kiasili, lakini pia boti ambazo ni modern, lakini wanaweza pia wakafanya shughuli za uvuvi kwa upande wa utalii, uvuvi wa kiasili.
Shiriki zoezi hili kuonyesha uhusiano wetu, kuimarisha uhusiano wetu na wavuvi na watu wa mitumbwi ili kuweza kuona namna ambayo tunaweza tukawa katika lugha moja katika kuhakikisha kila mmoja anakuwa salama katika zile njia za ziwani.
Zawadi itakuwa kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 2. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1,500,000 na mshindi wa tatu atajishindia shilingi milioni 1. Lakini katika mashindano haya tumeongeza wigo wa ushindi wa washindi. Kwa hiyo kutakuwa na mshindi wa nne na mshindi wa tano. Kwa hiyo mshindi wa nne atajishindia kiasi cha shilingi 800,000 na mshindi wa tano atapata kiasi cha shilingi 500,000.